Mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, leo ikiwa ni Ramadhani ya 16, lakini utakumbuka mtazamaji, Ramadhani ya 14 tulikuwepo hapa na tukakuonyesha hali ya mzee wetu, lakini familia yake juu ya mazingira magumu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Alhamdulillah, baada ya kuondoka hapa tukatafakari na tukaguswa na shida za mzee wetu. Al Fatah kama taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuangalia changamoto za jamii na kuzitafutia ufumbuzi, tukaweka azma leo siku ya Ijumaa Ramadhani ya 16 turudi hapa. Miongoni mwa mamia na maelfu walioitazama taarifa hii ni Mheshimiwa Ayoub Mohamed Mahmud, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Alhamdulillah, Mungu amlipe kheri. Hakuiona tu, akawasiliana na Al Fatah, na leo alhamdulillah ameacha majukumu yote baada ya kuiona taarifa hii kupitia Al Fatah TV Online, na leo tuko naye hapa. Karibu mtazamaji, ushuhudie toka anaingia hapa na mambo makubwa ambayo amekuja kuyafanya hapa. Alhamdulillah.
Hii hali sio rafiki sana, ni changamoto sana. Mimi mwenyewe nimeshtuka kuambiwa humu mnakaa watu 14. Najiuliza wanakaaje? Sasa kwa kweli ni mtihani, limenigusa sana. Mimi nimeona jana hii usiku, niliona kupitia kwenye online channel ya Al Fatah, na nilimuona Sheikh Rashid anaitolea maelezo, na nilivyoyaona maelezo nikamuuliza wapi hii? Ndio swali langu la kwanza. Akaniambia Gamba. Gamba ni mkoa ambao naongoza mimi. Kwa kweli lilinigusa sana jambo hili. Nikamwambia mna ratiba gani? Akaniambia tumeshapata watu wawili watatu. Nikamwambia na mimi nitakuja kuja kuungana nanyi ili kwanza nione hali halisi ya mazingira yalivyo, alafu tuone namna gani tunaweza kuanza angalau kuwapatia msaada japo kidogo, ili baadaye tuweze kuona msaada zaidi unaweza ukapatikanaje. Na jambo la kwanza, kwa alivyokuwa anaeleza babu, alieleza mambo mawili: pakulala panamuumiza sana na ana vidonda; pili, chakula; halafu la tatu kuna swala la makazi. Kwa hiyo makazi huwezi ukayasafirisha labda kama chakula au pakulala. Makazi yana utaratibu. Kwa hiyo kwa upande wa pakulala kumepatikana magodoro mawili, atatukabidhi hapa ili tukukabidhini, pamoja na chakula cha kuanzia na tende katika mwezi huu wa Ramadhani. Rai yangu kwenu, mumpikie ale mara kwa mara, na tujitahidi kwa wakati huu ale vyenye afya kidogo. Sasa kwenye hilo pia, katika utaratibu huo huo wa kutafuta watu wa kuanzia, tumepata chochote, tutawakabidhi pia na pesa taslimu ili kusudi muweze kumhudumia vizuri. Kwa hiyo jingine tulivyoona la afya, tumekuja na daktari, ndiye huyu daktari anayempima kwa sasa. La makazi tumeshaanza kuzungumza na watu, kuna mtu analeta mchanga sasa, utaletwa matofali inshallah, utaletwa saruji, kipatikane kiwanja kipimwe, paanze kujengwa mahali pa kukaa. Hii hali sio rafiki sana, ni changamoto sana. Mimi mwenyewe nimeshtuka kuambiwa humu mnakaa watu 14. Najiuliza wanakaaje? Sasa kwa kweli ni mtihani, limenigusa sana.
Tumejitahidi kuweza kuyabadilisha mazingira ya mzee wetu kama unavyoona, alhamdulillah tumemwekea godoro, mto na mashuka, lakini alhamdulillah tumeweza kuweka mahitaji hapa ambayo yanaweza kuwachukua takriban hata mwezi mzima. Tupate fursa mtazamaji ya kuzisikiliza faraja za mzee wetu na neno lake la shukrani, lakini pia familia ambayo imemzunguka babu yetu hapa kitandani.
Nimefurahi kweli kweli, maana kwa siyapati haya. Nikaja mtume naumwa naumwa na mambo pale mla asubuhi basi wapila asubuhi. Sasa nimefurahi kweli, nimefurahi kweli kweli. Mwendelee na mwendo huu, Pa shida, pa raha, tusukume gurudumu.
Ujio wa mkuu wa mkoa kwa kweli tumefarajika sana, kwa sababu yale tuliyokuwa tumeazimia kuyapata yana mwelekeo asilimia kubwa tutayapata, kwa sababu tatizo mama lililokuwa linatukabili ni nyumba, na mkuu wa mkoa leo ameshaletea nyama na ishara zinaonekana kwamba nyumba itapatikana.
Hili hasa ndio lengo la kuanzisha kwa taasisi hii ya Al Fatah, na kiukweli tumedhamiria kufika kila pahala kwa lengo la kwenda kuibua na kutafuta njia gani tunaweza kuzisaidia jamii. Alhamdulillah. Pamoja na ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye ameazimia kweli kweli. Amekuja hapa, hakuja tu, tayari ameshamwaga gari ya mchanga hapa, matofali yanakuja sasa kuanzisha ujenzi huu wa nyumba hii, na milango iko wazi, unaweza kuwasiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au wasiliana na Al Fatah ili tuhakikishe basi kwa michango yetu kwa haraka sana tunakamilisha nyumba hii na ndugu zetu hawa wanapata stara. Shukrani kwa kila ambaye siku hadi siku anaendelea kuiunga mkono Al Fatah. Unachokitoa kupitia Al Fatah hakipotei, bali unawekeza katika Bank Rahman. Tujiulize, ni furaha gani leo ambayo tumeiacha katika nyumba hii? Banda hili wanaishi watu 14 humu ndani. Alhamdulillah, wamepata mahitaji na amekuja daktari hapa na mzee wetu kesho atakwenda kuanza matibabu. Niwashukuru wapenda kheri wote, lakini kwa dhati ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Ayoubu Mohamed Mahmud kwa kujali kwako, na kwa kweli umetuonyesha vipi kiongozi hasa anatakiwa awe kwa watu wake. Shukrani za pekee ni kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kukuteua mtu sahihi na upo tayari kuitumikia jamii kila pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia pumzi. Kila la kheri, na tuwashukuru wadau wote, na Ramadhani Mubarak.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.